Mbwaduke Stats, Sport Next Level.
Anaitwa Steven Desse Mukwala ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma wa Simba Ahmed Ali anamuita ni striker refu kuliko goli, lakini ni mchezaji ambaye anaelezewa na Ahmed Ali kwamba mpira ukija hata aruki, anaweka tu kichwa wa goli. Huyu ni Steven Desse Mukwala, mchezaji wa kimataifa wa Uganda ambaye amekuwa kwenye kiwango bora hivi karibuni ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unapozungumzia wale ambao waliwezesha Simba mnyama kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu 2024-25, ambapo walicheza dhidi ya RS Berkane katika mechi mbili kule Morocco na New Amaan Complex visiwani Zanzibar na kufungwa 3-1, yeye ni miongoni mwa wale waliong'ara sana. Matokeo yake ni nini? Mahitaji ya kumtaka Steven Desse Mukwala kumnyofoa kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba yamekuwa mengi. Ndiyo, kule nchini Afrika Kusini amekuwa gumzo. Kaizer Chiefs chini ya kocha Nasreddine Nabi inatajwa kwamba ni miongoni mwa klabu zilizo mstari wa mbele katika kuwania saini yake. Lakini Nabi na klabu nyingine zinazomhitaji Steven Desse Mukwala kutaka kuishawishi Simba imwachie zinakumbana na kikwazo kingine. Ni klabu nyingine inayomhitaji kwa udi na uvumba. Hiyo sio nyingine, ni RS Berkane ya kocha Moine Chaabani, mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kupata ushindi wa jumla mabao 3-1 dhidi ya Simba. Wao wameondoka na jina la mchezaji huyu Steven Desse Mukwala, wanamhitaji kwa udi na uvumba. Imma fa imma, inasemekana wao ofa yao tayari ni dola za Kimarekani 300,000. Kwa fedha za Kitanzania, mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, inamaanisha ni shilingi za Kitanzania milioni 778,533,000. Hakika ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho RS Berkane inatajwa kukiweka mezani ili kumpata mshambuliaji huyu wa kimataifa kutoka Uganda. Kwa lugha nyingine, dau lake sasa limezidi kupanda siku hadi siku. Yeyote anayemhitaji awe Kaizer Chiefs ama klabu nyingine yoyote, kwa sababu dau lililowekwa mezani na hawa RS Berkane linafikia kiasi hicho, maana yake ni lazima wafikie kiwango kinachotajwa kwamba ni cha RS Berkane au zaidi, ili kuweza kuishawishi Simba au kumshawishi mchezaji mwenyewe kwenda kutumikia timu yao. Ikumbukwe RS Berkane kwa msimu ujao 2025-26 miongoni mwa majukumu yanayowakabili ni pamoja na kuwania taji la Super Cup, CAF Super Cup linalokutanisha bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika na bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa lugha nyingine, Pyramids ya Misri dhidi ya RS Berkane. Lakini pia RS Berkane wanakwenda kutetea taji lao la ligi kuu ya Morocco, lakini vile vile wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao 2025-2026. Pia kuna michuano kama kombe la mfalme pale nchini Morocco na michuano mingine mbalimbali. Kwa sababu hiyo, kwenye kushiriki kwa ufanisi, kocha Moine Chaabani inatajwa kwamba katika kujiimarisha ndipo anamuwazia huyu striker wa Wekundu wa Msimbazi Simba Steven Desse Mukwala. Je, nini kitakachotokea? Ni kwamba huyu Mukwala kwa nini amekuwa kivutio kwa RS Berkane, kwa Kaizer Chiefs na klabu nyingine mbalimbali? Ni kwa sababu ya kiwango chake bora. Kwa mfano, katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Simba ipo ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 72 baada ya kucheza mechi 27. Imezidiwa pointi moja tu na vinara ambao ni watani za jadi Yanga wenye pointi 73. Lakini Simba ina mabao 63. Ikumbukwe msimu uliopita Simba mpaka ligi inakamilika mechi 30 ilikuwa imemaliza na pointi 69. Simba hii ya msimu huu chini ya Fadlu Davids, chini ya washambuliaji kama Steven Desse Mukwala imeshafunga mabao 63, manne zaidi ya mabao yote waliofunga katika ligi kuu nzima msimu uliopita. Lakini pia kwenye point Simba kumaliza msimu uliopita na pointi 69, lakini hivi sasa na pointi 72, maana yake ishaongeza pointi 3 zaidi ya pointi walizomaliza nazo msimu uliopita na kuishia nafasi ya tatu msimu uliopita. Mpaka sasa Simba washajihakikishia tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, na wangali wakichuana na Yanga kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2024-25. Steven Desse Mukwala kwenye ligi kuu Tanzania bara amechangia mno ufanisi huu wa Simba kwenye ligi kuu kwa msimu huu chini ya kocha Fadlu Davids, akicheza kama mshambuliaji kinara kwenye mfumo wa Simba baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye akiwa miongoni mwa washambuliaji kinara. Ama inapotumia mfumo unaohusisha washambuliaji wawili, 3-5-2 au 4-4-2, anacheza pamoja na Leonel Ateba Mbida ama yoyote anayepangwa naye kama ni Valentino Mashaka au vyovyote vile. Mukwala miongoni mwa uzuri wake ni kwamba akiwa kama mshambuliaji kinara ni unplayable. Ni ngumu kucheza naye kwa mabeki wa upinzani kwa sababu hatabiriki. Anaweza akasimama eneo la kati ambako ndio jukumu lake la msingi kati ya mabeki wawili wa kati, lakini atakimbia, ataonekana kulia, ataonekana kushoto, ata drop deep kuja karibu na kati ya mstari wa uwanja kufuata mipira, lakini kubwa zaidi ana kasi. Ni kwa sifa hizi ndipo Steven Desse Mukwala guu la nguvu zaidi ni la kulia, lakini hutumia vyema pia mipira ya vichwa. Na mfano mojawapo ni katika ushindi wa 2-2 dhidi ya Al Masry ya Misri kwenye hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Bao zuri la kichwa alilifunga yeye. Mechi dhidi ya RS Berkane wakati wanafungwa kwa ujumla mabao 3-1 na RS Berkane, wakifungwa 2-2 kule Morocco, wakitoa sare ya 1-1 pale Zanzibar. Steven Desse Mukwala alifunga bao zuri la kichwa ambalo pengine lingeweza kuipeleka katika hatua nzuri Simba kwenye mechi ya fainali dhidi ya RS Berkane. Bahati mbaya kwake ni kwamba mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania na wasaidizi wake kwenye chumba cha VAR wakabaini kwamba Mukwala alikuwa offside. Sasa sifa hizi zote ndizo ambazo huzionyesha awapo uwanjani katika mechi mbalimbali ikiwamo ligi kuu. Kwenye ligi kuu Simba amecheza mechi 27, yeye amecheza mechi 25, kuashiria namna gani amekuwa mchezaji wa kutumainiwa na kocha Fadlu Davids, ingawa dakika anazopewa uwanjani sio nyingi kihivyo. Ameshacheza dakika 1049, lakini katika dakika hizo hizo tayari Mukwala ameshapiga mashuti 36. 20 amelenga shabaha, amefunga mabao 12, assist 3, akichangia mabao 15 kati ya mabao 63 aliyofunga Simba, ambayo ni mchango wa jumla wa mabao ya Simba msimu huu kwenye ligi kuu sawa na asilimia around asilimia 24. Unaweza kaona mchezaji mmoja kuchangia mabao kwa kiwango hiki ni dhahiri kwamba ni mchezaji muhimu sana alionyesha kiwango bora, tena akicheza kwa dakika hizo 1049 kati ya dakika 2430 ambazo Simba wameshacheza mpaka kufikia sasa katika ligi kuu Tanzania bara kwenye mechi zao 27. Ni kwa sifa hizi ndizo ambazo haishangazi kuona klabu kama RS Berkane inatajwa tajwa kwamba iko tayari kuweka kiasi kikubwa cha fedha kiasi hicho cha dola za Kimarekani 300,000 ili kumpata. Lakini pia kocha Nasreddine Nabi na timu yake ya Kaizer Chiefs inatajwa kwamba inapambana kuishawishi Simba ili kumpata na klabu nyingine mbalimbali. Swali ni kwamba je, Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, ataendelea kubaki kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao 2025-26, ama Simba watasimama imara kuhakikisha kwamba kwenye mipango yao ya msimu ujao 25-26 yeye anakuwa sehemu ya silaha za kocha Fadlu Davids katika kutimiza mipango ya Simba msimu ujao, ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na sio kombe la shirikisho, inakwenda kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara, inakwenda kuwania taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi na michuano mingine mbalimbali. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
MBWADUKE Stats, Sport Next Level.